Hii ni sehemu ya kwanza kabisa katika msimu huu wa tano wa simulizi ya mpango maalumu, na mimi ninaitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 15 katika msimu wa 4. Kulikuwa na maswali mengi sana ambayo tulikuwa tunajiuliza. Ilikuwa inaonyesha kwamba Matayo Mulumbi sasa alikuwa gerezani, na alikuwa ameingia gerezani kwa makubaliano maalum kati yake yeye pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ajifanye amekosea jambo ili kusudi afungwe gerezani, na yeye kama Rais wa Jamhuri basi atatumia nafasi yake ya kikatiba kama rais kumtoa gerezani kwa msamaha wa rais. Lakini sasa inaonekana kabisa rais alikuwa anataka kukiuka makubaliano, na sasa alikuwa anataka saini hati ya kifo cha Matayo. Kisa tu kuna mwekezaji amekuja kuwekeza katika sekta ya gesi, na moja kati ya sharti lake ni kutaka Matayo Mulumbi anyongwe kama alivyohukumiwa. Maswali ni mengi kwamba Matayo alifanya kitu gani mpaka kufungwa gerezani na wenzake akina Papi Gosugosu kuishia huko Zimbabwe na maisha kuendelea. Bwana, bila shaka katikati kuna jambo ambalo tunahitaji kujua lililotokea mpaka kupelekea Matayo yuko gerezani sasa hivi. Hii ni sehemu ya kwanza katika msimu huu wa tano. Bila shaka mpaka msimu wa tano unamalizika, majibu yote ya maswali tunayojiuliza tutakuwa nayo. Endelea kusikiliza, na tunaanza episodi hii ya kwanza leo msimu wa tano, na mara ya mwisho kabisa tulikuwa tumeishia na kulikuwa na mazungumzo kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Papi Gosugosu. Walikuwa wanabishana kwamba rais alikuwa ameamua kufanya vile kwa maslahi ya Tanzania, lakini akina Papi Gosugosu walikuwa wanasema kwamba wao hawawezi kabisa kukubali, lazima iwe jua ama iwe mvua, Matayo Mulumbi apate kuokolewa. Karibu sana, mimi naitwa Felix. Ninawaambia kabisa vijana kwamba endeleeni kuishi maisha yenu mazuri huko Zimbabwe kama ambavyo mlikuwa mnaishi. Msithubutu kabisa kuja Tanzania na kuharibu kabisa mipango yangu yote ambayo mimi napanga. Linapokuja swala la maslahi kwa taifa, sina huruma kabisa kwa mtu yoyote mwenye lengo la kutaka kukwamisha mambo yenye maslahi kwa nchi. Na kama mnayajali maisha yenu, nawaambia kabisa acheni mipango yenu yote ya kijinga na muendelee kutulia hapo mlipo hivyo hivyo. Niko na uwezo wa kuyafanya maisha yenu kwa magumu sana hapa duniani. Naweza kuwafanya mkaishi maisha ya kutangatanga kama Kaini tu siku zote. Mimi siku zote ni mtu mzuri sana, lakini pale ambapo napokorofishwa huwa ni mtu mbaya sana. Nawasihi sana vijana, tulieni, niachieni hili jambo niweze kulishughulikia mimi mwenyewe. Kwenu wazalendo, kama alivyo mwenzenu Matayo, yeye amekuwa ni mwepesi sana kunielewa tofauti na nyinyi. Nimeshawaahidi kabisa kwamba mtaishi maisha mazuri sana huko mliko. Msitaki nikabadilisha mawazo sasa hivi mimi hapa vijana. Alikuwa anazungumza bila kwa ukali kweli kweli Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa naomba ufahamu kabisa kwamba sisi tunakuheshimu sana kwa sababu wewe ni kiongozi wetu huko Tanzania. Lakini pamoja na yote waliotueleza na vitisho vyote ambavyo umetutolea, lakini mimi pamoja na mwenzangu bado msimamo wetu uko pale pale kwamba tuko tayari kufanya lolote kwa ajili ya Matayo. Tuko tayari kuingia hata kwenye mgogoro na mtu yoyote kwa ajili ya Matayo. Tunachokuomba Mheshimiwa Rais, kama hutaki kuingia kwenye mgogoro na sisi, na kama unataka maisha yetu yaendelee kama kawaida, basi unatakiwa kuheshimu makubaliano tuliyokubaliana sisi na wewe hapo mwanzo. Toa msamaha kwa Matayo Mulumbi kama ambavyo tulikubaliana, na hutasikia kabisa kelele zozote kutokea kwetu. Na tayari tumeshaanza maisha yetu nje kabisa ya Tanzania huku Zimbabwe, na tunaendelea tu kuilinda siri yetu vizuri. Kama hutakuwa tayari kutekeleza sehemu yako ya makubaliano tuliyokuwa tumekubaliana, basi jua kabisa kwamba tunalo bomu ambalo muda wote linaweza kulipuka. Tunatoa hadi kesho asubuhi, Mheshimiwa Rais, uwe umekwisha sitisha mipango yote ya kutaka kutekeleza sharti la mwekezaji. Hadi kufika saa 4 kamili kesho za asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki, ambayo itakuwa ni saa 3 kwa saa za hapa Bulawayo, Zimbabwe, uwe umeshanipigia simu na kunijulisha kwamba umesitisha mpango huu ambao unataka kufanya.
Utakapopita huo muda ambao nimekuambia, basi nitajua unaendelea na mipango yako na sisi tutaendelea na mipango yetu kama kawaida. Alikuwa anazungumza bila kwa kujiamini kweli kweli Bwana Papi Gosugosu. Gosugosu, narudia kukuonya tena kijana wangu, msijaribu kunifanya niwe adui yenu na muyaone maisha yenu machungu kwa sasa. Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa hata sisi hatupende kabisa kuwa adui zako. Lakini kile ambacho tunahitaji na wewe kuheshimu tu makubaliano yetu na hakutakuwa na mgogoro wowote ule kati yetu sisi na wewe. Nyinyi hamwezi kabisa kunipangia mimi kitu gani ambacho nifanye kama rais. Mimi ndiye ambaye naweza kumpangia mtu yoyote katika nchi yangu kitu gani anatakiwa kufanya na akatekeleza. Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba nikuache uendelee tu na majukumu mengine, kwa sababu mimi pamoja na mwenzangu kwa sasa tunaendelea tu na maandalizi ya kurejea Dar es Salaam. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu na kisha kukata simu. Rais Charles alifura kwa hasira kweli kweli mara baada ya kumaliza mazungumzo haya na Bwana Papi Gosugosu. Najuta kabisa kuingia kwenye mashirikiano na hawa wahuni yani. Yaani tangu mwanzo nilipoliona lile jamani niliingiwa na wasiwasi kutokana na matendo yake. Lakini Matayo akanihakikisha kabisa kwamba nisiwe na wasiwasi, naye ni mtu ambaye anamwamini. Ni huyo huyo ndiye ambaye anataka kuniletea mimi balaa hivi. Narudia tena kusema kwamba najuta kuingia katika mashirikiano na jitu kama lile yani. Halina hata akili nzuri hata kidogo. Yule jamaa atafanya kama rais alikuwa anawaza vile, lakini alinyamaza mara baada ya mlango kugongwa. Alipiga hatua na kisha kwenda kufungua mlango na kukutana na mmoja kati ya wasaidizi wake. Ulikuwa unasemaje James? Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu anahitaji kuzungumza na wewe kwenye simu. Kuna kitu gani? Hamjamwambia kama niko katika mazungumzo ya muhimu? Tumemwambia Mheshimiwa Rais, lakini naye anadai kwamba ni mazungumzo ya muhimu pia. Alikuwa anazungumza pale huyo msaidizi wake. Rais akarejea ndani ya kile chumba na kisha kwenda katika simu ya mezani akabonyeza laini nambari 1. Halo Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naam Mheshimiwa Rais. Nisamehe sana kwa kuweza kuingilia ratiba zako Mheshimiwa Rais. Usijali Mheshimiwa Waziri Mkuu, vipi kuna tatizo gani? Mheshimiwa Rais, nimepokea simu muda sio mrefu kwamba mkuu wetu wa ujasusi amefariki dunia. Amefariki dunia? Rais alishtuka kweli kweli kusikia taarifa kama hizo. Ndio Mheshimiwa Rais. Fabian nimezungumza naye asubuhi ya leo akiwa Dubai na akaniambia kwamba alikuwa njiani anarejea nyumbani Tanzania. Hizo taarifa za kwamba amefariki dunia wewe umezitoa wapi? Mheshimiwa Rais, nimewasiliana na daktari mkuu katika hospitali ya Mtodora na amenithibitisha kwamba ni kweli kabisa wameupokea mwili wa Fabian akiwa amefariki. Ninachotaka kujua Mheshimiwa Waziri Mkuu, Fabian amefariki vipi? Mheshimiwa Rais, taarifa zinasema kwamba Fabian aligunduliwa tu na mhudumu wa ndege pale ndege ilipokuwa inajiandaa kutoka katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kwamba amefariki. Wao walihisi kwamba alikuwa amepitiwa na usingizi, lakini walipojaribu kumwamsha mara kadhaa hakupata kabisa kuamka. Mara baada ya ndege kutua ndipo sasa mwili wake walipochukuliwa na wakapelekwa hospitali. Mara baada ya kupimwa ukakuta tayari ulikuwa amefariki. Madaktari wanahisi inawezekana kabisa sababu ya kifo ikiwa ni shambulio tu la moyo. Da, kusema kweli nimeshtuka sana juu ya taarifa kama hizo. Alikuwa anazungumza pale rais, alafu kilipita kimya kifupi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka uchunguzi wa kina ufanywe kubaini nini kilichosababisha Fabian akapoteza maisha. Nataka mpaka kesho asubuhi nafika niwe nimeshapata majibu yote ya hili ambalo nimekueleza. Serikali ishirikiane kwa karibu kabisa na familia yake katika msiba huu mzito. Sawa Mheshimiwa Rais, tutatekeleza hayo yote. Alikuwa anajibu vile waziri mkuu, na kisha rais alikata simu na kutoka katika kile chumba. Yaani Fabian amefariki dunia? Bado siamini kabisa hizi taarifa. Alikuwa ni mzima wa afya kabisa mpaka asubuhi ya leo. Ni kitu gani ambacho kimewatoa uhai wake ghafla namna kama hii? Rais alikuwa anawaza vile tu, alafu alichukua simu na kutafuta namba ya mkuu wa jeshi la polisi na kumpigia pale pale. Na mshikamoo mzee. Marahaba. Sasa IGP, umepata taarifa za kifo cha Fabian Makaza? Ndio, ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais, nimepata taarifa za kifo cha Fabian. Nimepata taarifa hizo muda sio mrefu Mheshimiwa Rais.
Nimeshtushwa mno na taarifa kama hiyo IGP, kwa sababu Fabian nimezungumza naye asubuhi ya leo akaniambia kwamba yuko Dubai, alikuwa anajiandaa kurejea nyumbani Tanzania, na hakuniambia kabisa kama alikuwa na tatizo lolote la kiafya. Na toka mimi nimemfahamu Fabian miaka mingi iliyopita sijawahi kabisa kusikia na tatizo lolote la kiafya. Ni mtu mwenye afya njema kabisa siku zote, na ndio maana taarifa ya kifo chake imenishtua sana. Kusema kweli kabisa Mheshimiwa Rais, mimi pia nilipata kuzungumza naye siku mbili zilizopita. Ni yeye ndiye ambaye alinipigia simu na kuniambia kwamba kuna mambo muhimu tutayazungumza atakaporejea nchini. Sikutaka kumuuliza yalikuwa ni mambo gani, nikajua kwamba atarudi salama kabisa na kisha tutapata kuzungumza. Alikwambia hivyo IGP? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Aliniambia hivyo kwamba kuna mambo anataka tuyazungumze pale ambapo atafanikiwa kurejea. Sasa sijajua kama yalikuwa ni mambo ya kikazi ama yalikuwa ni mambo binafsi. Lakini hata mimi nilipozungumza naye asubuhi ya leo, mimi aliniambia kwamba kuna mambo atakuja kuzungumza na mimi pale ambapo atakaporejea nchini. Kama na wewe pia alikwambia jambo kama hilo, unaonyesha kabisa Fabian alikuwa na jambo fulani alikuwa anataka kuzungumza. Sasa nimeelekeza uchunguzi ufanyike mapema kabisa kusudi tuweze kujua kilichosababisha kifo chake ni kitu gani. Lakini wakati madaktari wanaendelea tu na uchunguzi wao, nataka jeshi la polisi pia na nyinyi mliangalia jambo hili kwa mapana. Sina maana kwamba Fabian kauawa, lakini mazingira ya kifo chake bado yananipatia mashaka sana. Mheshimiwa Rais, tutalifanyia kazi jambo hilo mapema. Siku hizi kuna njia nyingi za kuzimisha watu. Watu wanauawa kitaalamu mno siku hizi Mheshimiwa Rais, kiasi kwamba inakuwa ni vigumu sana hata kwa vyombo vya uchunguzi kubaini. Lakini sisi kama jeshi la polisi tutajitahidi Mheshimiwa Rais, na tutalifuatilia jambo hili kujiridhisha mazingira yake, na taarifa ya madaktari pia itatusaidia pia. Basi sawa bwana IGP, alizungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha kukata simu. Fabian alikuwa na jambo gani ambalo alikuwa anahitaji kuniambia pindi atakaporejea nchini? Alikuwa nje ya nchi kabisa, lakini aliomba kukutana na mimi pale ambapo atakapokuwa amerejea. Ni lazima atakuwa alikuwa na jambo kubwa tu. Jambo hili linatakiwa kuchunguzwa haraka iwezekanavyo tuweze kujua ukweli. Hiki kifo cha ghafla kinanipa mashaka sana mimi, alikuwa anawaza pale tu Mheshimiwa Rais. Huku chumbani Mheshimiwa Rais pamoja na mke wake Dr. Fiona kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kwa sasa Chazi, kutoka kwenye moyo wako kabisa umeamua kumtoa kafara Matayo Mulumbi kusudi kuwafurahisha wawekezaji wanaokuja kuwekeza katika sekta ya gesi, si ndio? Dr. Fiona alikuwa anamuuliza vile mume wake wakiwa wamepumzika kwenye makazi yao. Ni kama nilivyokuambia tu mke wangu kwamba nimezungumza na Matayo Mulumbi mwenyewe na nimemweleza ukweli wote na amekubali. Lakini tatizo limebaki kwa wale wenzake tu, wamenitibua kweli kweli, hasa yule mkongomani yule. Amenitolea lugha chafu kweli kweli kwenye simu wakati nazungumza naye. Wamefanya kitu gani tena? Wameniudhi mno mke wangu wale vijana. Wanataka kushindana kabisa na mimi na kuvuruga mipango yangu yote ambayo wanafanya. Sasa nitawaonyesha kwamba mimi ni rais, ili kusudi wasione kama wanazungumza na mhuni mwenzao tu. Nitayafanya maisha yao yawe magumu kama Kaini. Kwani mume wangu amefanya kitu gani akina Gosugosu? Dr. Fiona alikuwa anauliza vile. Rais Chazi alimweleza mke wake kila kitu ambacho alikuwa amezungumza Gosugosu kupitia simu. Lakini Chazi ambacho amezungumza Gosugosu, mimi naona kwamba yuko sahihi kabisa. Hata mimi namuunga mkono kwa hilo. Unamuunga mkono kwa ujinga ambao amezungumza na mimi rais kwenye simu? Ndio mume wangu, hata mimi namuunga mkono, kwa sababu umekosea sana kwa hiki ambacho nataka ufanye. Unapaswa kuheshimu makubaliano ya mwanzo ambayo mlikubaliana na sio kukiuka kama hivi ambavyo nataka ufanye. Ni kweli kabisa naheshimu makubaliano yetu, ndio, na ninayatekeleza ipasavyo kabisa. Ndio maana wao wanaishi kwa amani kabisa huko Bulawayo, Zimbabwe. Hakuna mtu yeyote ambaye anawasumbua. Na matatizo yote yanaanzia kwa Matayo tu. Unataka kumtoa kafara Matayo kwa ajili ya kuwafurahisha tu wawekezaji. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kukubali jambo kama hili, hata mimi siwezi kabisa kukubaliana nalo. Fiona, tatizo lako ni kwamba hujui ni faida gani ambazo zinaweza kupatikana kutokana na uwekezaji huo.
Na ndio maana napambana kuhakikisha hakuna kikwazo chochote cha kuzuia uwekezaji huo usifanyike hapa nchini. Na sio kwamba mimi siheshimu kabisa mchango wa Matayo Mulumbi ama naenda tofauti kabisa na makubaliano, hapana. Bali ni vile tu nimeamua kuchagua na kusimama upande wa wawekezaji kutokana na faida lukuki ambazo zitatokana na huo mradi pindi utakapoanza kutekelezwa hapa Tanzania. Lakini Chazi, mimi narudia tena kusema kwamba heshimu makubaliano yako na wale vijana. Waache hao wawekezaji waende zao, tutapata wawekezaji wengine. Hatuwezi kukubaliana na masharti yao ya kipuuzi kama hayo. Alikuwa anazungumza vile Dr. Fiona. Kile ambacho mimi nakiangalia ni faida kubwa ambayo tutaipata kama nchi kutokana na uwekezaji huo wa gesi. Haya sio maslahi binafsi ambayo kusema kwamba mimi kama rais binafsi nitapata faida, hapana. Hii ni kwa ajili ya Watanzania wote, hata wale masikini kabisa watapata faida. Alikuwa anazungumza vile rais na kisha alinyamaza mara baada simu yake ya mkononi kuanza kuita, na mpigaji alikuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na Mheshimiwa Rais, habari za muda huu? Salama kabisa, habari za muda huu na wewe? Ni salama pia Mheshimiwa Rais. Ulikuwa unasemaje Mheshimiwa Waziri Mkuu? Mheshimiwa Rais, nimekupigia simu na kupatia taarifa kwamba waziri wetu wa maliasili na utalii amefariki dunia dakika chache tu zilizopita. Amefariki dunia waziri wa maliasili na utalii? Ndio Mheshimiwa Rais. Nimejulishwa na katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii muda si mrefu, na nimeambiwa kwamba alianza kujihisi vibaya akiwa kwenye kikao, hivyo kama lazima kutoka na kumwachia msaidizi wake aendelee na kikao. Alipotoka kikaoni alimtaka dereva wake kumrejesha nyumbani kwake kusudi akapate kupumzika. Wakiwa njiani hali yake ilianza kubadilika ghafla, kwa hivyo kumtaka dereva ampeleke hospitali. Waziri mwenyewe alimpigia simu katibu mkuu na kumjulisha kwamba anaelekea hospitali. Mara baada ya kufika hospitali alipimwa vizuri na kukutwa na shinikizo la juu kabisa la damu. Alipumzishwa hapo, madaktari wakaendelea kumhudumia tu. Mara baada ya dakika 40 tangu apumzishwe hapo hospitali aliaga dunia. Da. Alishakuguna tu Mheshimiwa Rais mara baada ya kusikiliza maelezo yote ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, kuna taarifa nyingine nimeipata kwamba naibu wake naye yuko mahututi hospitali na madaktari wanaendelea na jitihada za kuokoa maisha yake pia. Naye alianza kuumwa ghafla tu kama mkuu wake na kisha alikimbizwa hospitali. Kwa nini, kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati, Waziri Mkuu? Rais akajikuta alikuwa anauliza vile swali. Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa hali hii inashangaza sana. Waziri Mkuu, hapa lazima kuna kitu kinaendelea, sio bure. Kwanza kabisa amefariki Fabian Makaza, akafuata waziri, na sasa naibu wake naye yuko hospitali hoi kabisa. Hapa ni wazi kabisa lazima kuna kitu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, mazingira ya vifo hivi yanaleta mashaka makubwa sana. Sasa naagiza kwamba uchunguzi wa haraka unatakiwa kufanyika kusudi kubaini chanzo cha vifo hivyo vyote ni kipi. Nataka madaktari wafanye uchunguzi wa kina kwa haraka kusudi kubaini nini kimesababisha kifo cha Mheshimiwa Waziri. Haiwezekani kabisa waziri pamoja na msaidizi wake wote wawili waumwe ghafla kama hivyo. Hapa ni wazi kabisa kwamba lazima kutakuwa na kitu. Kwa hivyo nataka uunde kwa haraka timu ya madaktari wafanye uchunguzi katika suala hili ili kusudi kujua sababu ya kifo cha waziri ni ipi. Nataka watupatie majibu haraka iwezekanavyo ili tuufahamu ukweli wote. Na kama walikula kitu kibaya basi tuweze kujua nani aliwapatia hicho kitu na wapi tuanzie uchunguzi wetu. Nitalisimamia hilo Mheshimiwa Rais. Endelea pia kufuatilia hali ya naibu waziri huko hospitali. Waambie madaktari wafanye kila ambalo wanaweza kuhakikisha wanaokoa maisha yake. Hata kama ikitakiwa kusafirishwa nje ya nchi wafanye hivyo mara moja. Sawa, nitatekeleza yote Mheshimiwa Rais. Nitasimamia maelekezo yako yote na kuyafanya ipasavyo. Alikuwa anazungumza bado Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia naomba watumie ujumbe mawaziri wote na manaibu waziri wote kwamba hadi pale tutakapojua nini sababu ya kuugua ghafla kwa waziri na naibu wake hadi kupelekea kifo cha waziri, basi wao wawe makini sana. Wachukue tahadhari zote kutokula ama kunywa katika sehemu ambazo wanaona sio salama kabisa kwao, kwa sababu hatujui kabisa nini kimewapata wenzao. Na ndio maana tunawataka wachukue tahadhari kwanza, kwa sababu ndani ya ukumbi kulikuwa na watu wengine pia.
Ni kwa nini waume ghafla watu wawili tu kama hivi? Hii inaleta mashaka sana Waziri Mkuu. Sawa Mheshimiwa Rais, nitawapatia tahadhari hiyo. Utanijulisha pia hali ya naibu waziri vile ambavyo itakuwa inaendelea. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha kukata simu. Ni kitu gani tena kimetokea mume wangu? Dr. Fiona alikuwa anamuuliza pale swala mume wake mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu. Waziri wa Maliasili na Utalii anajulishwa kwamba ameshafariki dunia. Lini? Fiona aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli. Ni muda mfupi tu uliopita hapa. Na ni kitu gani ambacho kimesababisha kifo chake, kwamba alikuwa ni mgonjwa ama? Ameumwa ghafla tu yeye pamoja na naibu wake. Yeye amefariki dunia lakini naibu wake bado yuko mahututi hospitali. Mungu wangu, atakuwa amekula kitu kibaya ama? Bado hakuna ambaye anajua ni kitu gani ambacho kimetokea. Lakini nimemwelekeza waziri mkuu kuunda timu ya madaktari kusudi kuchunguza ni kitu gani ambacho kimetokea. Ripoti ya madaktari ndiyo itakayotusaidia sisi kubaini kama wamekula kitu kibaya ama kutakuwa na tatizo gani ambalo limepata kutokea. Da, kusema kweli nimeshtuka sana. Mume wangu Chazi, inabidi mfanye uchunguzi kujua nini tatizo. Yaani kweli kabisa uchunguzi lazima ufanyike, lakini kwanza tusubirie taarifa ya madaktari tuone watabaini kitu gani. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Simu yake rais ilianza kuita tena na mpigaji alikuwa ni waziri mkuu. Rais alipokea simu hiyo. Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, samahani nimekupigia tena kukupatia taarifa nyingine tena kwamba naibu waziri naye amefariki dunia muda mfupi uliopita. Da. Alishusha pumzi nzito kweli kweli kama hivyo Mheshimiwa Rais, na kisha kimya kifupi kilipita. Nashukuru sana Waziri Mkuu kwa taarifa. Lakini naomba fanya tu kama ambavyo nilikuelekeza mwanzo kusudi tupate taarifa ya madaktari na tujue nini hasa kilichosababisha vifo vyao. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha kukata simu. Naibu waziri naye naambiwa kwamba amefariki dunia tayari. Mheshimiwa Rais alikuwa anamwambia vile mke wake. Hii taarifa inashtua sana mume wangu. Inashtua kweli mke wangu, kwa sababu watu wawili walikuwa ni wazima wa afya kabisa, walikuwa kwenye kikao vizuri kabisa. Alianza kujihisi vibaya, alikuwa ni waziri. Akaondoka kwenye kikao akamwacha naibu wake ili kusudi aendelee na kikao, ambaye naye muda mchache uliopita akaanza kujihisi vibaya vile vile. Kuna kitu hapa Chazi kitakuwa kinaendelea, ama watakuwa wamerogwa nini? Hilo linawezekana pia, japo silipi kipaumbele sana. Uchunguzi utafanyika tu na kisha tutapata majibu yote nini hasa kimetokea na kusababisha vifo hivyo. Lakini pia tukiachana na hayo yaliyotokea, tuendelee na ile swala la Mathayo. Alizungumza pale Dr. Fiona. Swala hilo mke wangu sihitaji kabisa kulijadili kwa sasa hivi, kwa sababu linaendelea kuniumiza kichwa tu hilo swala. Lakini mume wangu lazima tulizungumzia hili swala. Kumbuka kwamba Papi Gosugosu amesema kwamba mpaka kesho saa 4 za asubuhi wewe umeshampigia simu kumpatia jibu kwamba kama utaendelea na mpango wako au umesitisha mpango. Yule jamani hatari sana Chazi. Mpaka anazungumza kwa ukali kama vile na wewe rais kabisa, jua kwamba alikuwa anamaanisha na sio mtu mzuri kabisa yule. Atafanya kweli kama ambavyo amezungumza mume wangu. Na kama akisambaza hiyo video utajikuta katika matatizo makubwa sana. Na sio wewe peke yako, hata mimi pia nitajikuta kwenye matatizo. Ni kwa nini unataka tu uingie kwenye matatizo mume wangu Chazi? Achana na hao wawekezaji wanaotaka Mathayo afe kwanza ndio waje kuwekeza. Tutapata wawekezaji wengine tu. Alikuwa anazungumza pale Dr. Fiona. Bwana Chazi alinamisha kichwa chake na kisha kuzama katika tafakari ndefu kweli kweli. Wale vijana hawawezi kabisa kushindana na mimi. Nitawaonyesha kwamba mimi sio mtu wa kufanyia mzaha hata kidogo. Tafadhali sana mume wangu Chazi, usifanye kama hicho ambacho nataka kufanya. Usishindane kabisa na wale vijana, waache waendelee tu na maisha yao huku mbali waliko. Usiwatubwe kabisa kwa sababu watakuja kuharibu kila kitu mume wangu. Fiona mke wangu, naomba niache kwanza nifikirie swala hili usiku wa leo. Mpaka kesho asubuhi ninapoamka nitakuwa nimeshapata majibu. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais.
Majira ya saa 8 na dakika kama 10 hivi za usiku, simu ya Mheshimiwa Rais ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais alipokea simu ile na kisha kuweka sikioni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vipi, kuna taarifa yoyote usiku huu? Mheshimiwa Rais, bado naendelea kufuatilia ile swala na kuna timu tatu za madaktari ambazo zinaendelea tu na uchunguzi kubaini vifo vya Fabian Makaza, waziri wetu wa maliasili na utalii, pamoja na naibu wake. Lakini taarifa niliyopata muda mfupi uliopita kutoka kwa madaktari wanaoshughulikia hiyo mili, wanashauri kwamba mili ya waziri na naibu wake izikwe haraka kwa sababu tayari imeanza kuharibika. Wanasema imeanza kuharibika? Rais alishangaa kweli kweli mara baada ya kusikia taarifa hizo. Ndiyo Mheshimiwa Rais, hata madaktari nao pia wanashangaa, wanasema kwamba mili hiyo inavimba kwa kasi sana na inatoa maji tofauti kabisa na kawaida. Mheshimiwa Rais alisha kuguna tu mara baada ya kusikia taarifa kama hizo. Mheshimiwa Rais, madaktari wanasema kwamba wamekwisha chukua sampuli muhimu ambazo wanaendelea kuzifanyia kazi. Kwa hivyo wanashauri tuzungumze na familia za marehemu kusudi wakubali miili ya wapendwa wao iweze kuzikwa mara moja iwezekanavyo hapo kesho. Kwa sasa Waziri Mkuu, mpaka sasa hakuna taarifa yoyote kutoka kwa madaktari kama waziri na naibu wake wamelishwa kitu kibaya ama nini ambacho kimepelekea vifo. Mheshimiwa Rais, madaktari bado tu wanaendelea na uchunguzi wao na pale ambapo watakuwa wamekamilisha uchunguzi watatupatia majibu. Sawa basi, wasiliana na familia za marehemu wote usiku huu na kuwapatia taarifa hizo kwamba kesho miili hiyo izikwe. Wakikubali basi kesho maandalizi yaanze mara moja, lakini sina hakika kama itawezekana kuzika hiyo miili kesho. Nashauri maandalizi yafanyike kesho alafu mazishi yafanyike kesho kutwa. Lakini kwanza tusikie familia zao zitakuwa zinazungumza kitu gani. Sawa Mheshimiwa Rais, nitafanya hivyo. Na jibu atakalonipatia nitakujulisha. Alizungumza vile waziri mkuu na rais alikata simu. Yana kusema kweli hiki ambacho naambiwa kimetokea kinaendelea kunishangaza. Sikuwa nimetegemea kabisa eti miili ianze kuharibika haraka namna kama hii. Wacha tusubirie taarifa za madaktari ili tujue nini hasa kimetokea. Alikuwa anawaza vile Mheshimiwa Rais. Majira ya saa 2 za asubuhi kesho yake kuna mazungumzo kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mke wake Dr. Fiona yalikuwa yanaendelea. Chazi, kabla hujatoka nataka kuja msimamo wako kuhusu ile swala la Matayo Mulumbi umefikia wapi? Bado unaendelea tu kushikilia msimamo wako ule ule kwamba utasaini hati ya kifo ya Matayo ama vipi? Dr. Fiona alikuwa anamuuliza vile swali mume wake. Kwa sasa kichwa changu kimejaa mambo mengi sana mke wangu. Kwa hivyo nitaliweka kwanza pembeni hilo swala. Vifo vya ghafla vya mawaziri wangu wawili pamoja na mkuu wa ujasusi vimenistua mno. Vifo vile havikuwa vya kawaida kabisa. Lazima hapa ni wazi kuna jambo litakuwa linaendelea. Kwa sasa nataka kusema kwamba hautaendelea tena na ule mpango wa kusaini ili Matayo anyongwe. Nitasitisha kwanza hilo swala kwa muda. Lakini bado huo mpango wa kusaini hati ya kifo chake upo. Vizuri. Basi ungempigia simu Gosugosu umweleze jambo hilo kwamba umesitisha kwa sasa. Kumbuka kwamba alikwambia kwamba mpaka saa 4 za asubuhi kama hautakuwa umempigia basi atavujisha video ambayo ameiandaa. Lakini wale vijana wataniona mimi rais legelege sana kama nikikubali kile ambacho wanataka wao. Nilikuwa nataka niwafundishe adabu kwanza ili kusudi watii mamlaka. Lakini mume wangu Shazi, pamoja na nguvu zote ambazo uko nazo, lakini vijana wameshika mpini bado. Wanaweza wakakuondoa katika hicho kiti ambacho umekalia kama wakivujisha ile video. Nakuomba sana tafadhali usishindane nao. Jishushe tu kwa sababu hawezi kumbukiwa na kitu chochote. Watakuheshimu tu kama utaendelea kuyalinda makubaliano yenu, na watakuvunjia heshima yako pale ambapo utakwenda kinyume na makubaliano. Alikuwa anazungumza vile Dr. Fiona kumwelekezea mume wake, huku akiwa amekasirika kweli kweli. Rais Bwana Chazi alichukua simu yake na kumpigia Papi Gosugosu. Simu ilipokelewa na mazungumzo yalianza. Shikamoo Mheshimiwa Rais, alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu mara baada ya kupokea simu. Gosugosu, nimekupigia simu na kupatia taarifa kwamba nimesimamisha kwa muda ile zoezi kutokana na mambo yaliyotokea hapa nchini siku ya jana. Tumepoteza mawaziri wawili kwa mpigo. Kwa sasa naliweka pembeni kwanza hilo jambo na huku nikiendelea kulitafakari zaidi.
Kwa sasa nawataka msitishe ule ujinga wenu ambao mlikuwa mnataka kufanya pia. Nashukuru sana kwa maamuzi yako Mheshimiwa Rais. Sijapendezwa hata kidogo na tabia yenu ya utovu wa nidhamu mlioonyesha kwangu mimi kama rais. Mimi ni rais wa nchi, hampaswi kabisa kunifanyia kama muhuni mwenzenu. Japokuwa nilishirikiana na nyinyi, lakini heshima yangu itabaki pale pale siku zote. Alikuwa anazungumza pale Rais Charles kwa ukali kweli kweli. Mheshimiwa Rais, utatusamehe tu kama tulikosea, lakini tulifanya kile tulichokifanya kwa ajili ya kuyalinda makubaliano yetu. Sisi tulitimiza vizuri kabisa sehemu yetu ya makubaliano, lakini wewe ndio ulikuwa unataka kutoka nje kabisa ya mstari wa makubaliano na kutaka kufanya kitu ambacho ni cha ajabu sana. Mheshimiwa Rais, sisi hatuna tatizo lolote kabisa na wewe. Wewe ni kama baba yetu, ni rais wetu kabisa na tunakuheshimu sana siku zote. Tunachokuomba tu ni kwamba heshimu makubaliano yetu tuliyoyafikia mwanzo, na kila kitu kitakwenda vizuri kabisa. Hautasikia kelele yoyote ile kutokea kwa mtu yoyote ule, Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Rais Charles alikata simu kwa hasira pale pale. Usikasirike mume wangu. Achana na hao kwanza wawekezaji, tutatafuta wawekezaji wengine tu. Zingatia kile ambacho ulikubaliana na hao vijana mwanzo, usiende tofauti kabisa na makubaliano. Alikuwa anazungumza pale Fiona. Lakini bado sijakata tamaa. Nitafanya kila ambalo naweza kuhakikisha Saudi Energy wanakuja kuwekeza kwenye sekta ya gesi hapa nchini Tanzania. Alikuwa anazungumza pale Bwana Charles. Bwana, bila shaka bado unaendelea kujiuliza makubaliano waliowekeana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na vijana kina Papi Gosugosu na Matayo Mulumbi yalikuwa ni yapi? Walikubaliana kitu gani mpaka Matayo akubali kuelekea gerezani kufungwa kifungo cha maisha na kuhukumiwa kunyongwa? Yalikuwa ni makubaliano yapi? E bwana, katika msimu huu wa 5 majibu ya maswali hayo yote tutayapata. Tuzidi kusonga mbele na episode hii ya kwanza kabisa ya msimu huu wa 5. Wiki 6 baadaye, maeneo ya Dodoma, Tanzania. Ilikuwa ni saa 9 za alasiri hivi. Gari moja lililokuwa na rangi nyeusi liliwasili ikulu ya Dodoma. Mazingira ya ikulu yalitawaliwa na ukimya mkubwa kweli kweli. Mara tu gari liliposimama, jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa amekaa mbele alishuka haraka haraka na kisha alifunga mlango wa katikati ya gari na mwanamama mmoja alishuka kwenye gari hilo. Jamaa mmoja kutokea ndani ya ikulu alimsogelea na kisha walisalimiana, alafu akamwongoza kuelekea mpaka ndani. Mwanamama huyu ambaye alikuwa anawasili hapa ikulu anaitwa Dr. Genevieve Siua. Alikuwa na umbo zuri kweli kweli ambalo lilikuwa limejijenga vyema kabisa na huku alikuwa anapendelea nywele fupi. Genevieve mwenye umri wa miaka 45 alikuwa ni mkuu mpya wa shirika la ujasusi la Tanzania. Alikuwa anachukua nafasi ya Bwana Fabian Makaza ambaye huyu alifariki ghafla akiwa ndani ya ndege wakati anarejea nyumbani Tanzania akitokea kwenye safari zake za kikazi nje ya nchi. Genevieve ni jasusi nguli aliyefanya kazi katika shirika la ujasusi la Tanzania na huku akishiriki kwenye misheni mbalimbali ambazo hizi zilifanywa na shirika hilo ndani na nje ya nchi pia. Dr. Genevieve, karibu sana katika ikulu hii ya Dodoma. Rais Charles alikuwa anamkaribisha vile mgeni wake ambaye huyu kwa siku hii ya leo alikuwa amevalia suti nzuri ya rangi ya kijivu. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Shikamoo. Marhaba Genevieve, karibu sana ikulu. Nafikiri hii ni mara yako ya kwanza kabisa tangu nimekuteua kufika ikulu ya Dodoma, eh? Ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais, hii ni mara yangu ya kwanza kabisa ninafika kwenye ikulu hii ya Dodoma. Karibu sana Genevieve. Hii ni nyumba yenu, mnakaribishwa muda wote ule pale ambapo mnahitaji msaada wote ule. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais mara baada ya mazungumzo ya hapa na pale sasa kuhusisha na mambo mbalimbali ya kikazi. Rais akamtaka Genevieve kumweleza kile ambacho kilikuwa kimemfanya afike pale ikulu. Mheshimiwa Rais, juzi kupitia balozi wetu jijini Havana, Cuba, tulipata taarifa kwamba kuna mtu anaitwa Soraya Kani. Huyu mwanamama alifika kwenye ubalozi wetu akaonana na balozi na kisha kumweleza kwamba alikuwa anataka kuzungumza na mtu anaitwa Matayo Mulumbi. Balozi wetu alimjibu kwamba Matayo Mulumbi yuko gerezani amehukumiwa adhabu ya kunyongwa. Balozi alikuwa anataka kujua ni kwa nini huyo mwanamama alikuwa anahitaji kuonana na huyo Matayo Mulumbi.
Na Soraya alijibu kwamba alikuwa anataka kumpatia taarifa za shambulio ambalo linalengwa kufanyika hapa Tanzania. Balozi alimtaka kuzungumza na mimi kusudi anipatie taarifa hizo za shambulio, lakini mwanamke huyo alikataa kabisa kuzungumza na mtu yoyote ule zaidi ya huyo Matayo Mulumbi. Siku ya pili arudi tena pale ubalozini akauliza kama kuna juhudi zozote zimefanywa ili kusudi aweze kumpata Matayo Mulumbi. Majibu aliyopewa pale ubalozini ni kwamba haitakuwa ni rahisi kuonana na Matayo kwa sababu yuko gerezani. Siku hiyo ya pili balozi alimshauri kuzungumza na mimi na kisha alikubali. Ni kweli kabisa tulizungumza Mheshimiwa Rais, na akaniambia kwamba kuna shambulio litafanyika hapa nchini. Nilimuuliza swali, ni shambulio gani na ni nani anapanga kufanya shambulio kama hilo? Lakini hakuwa tayari kabisa kusema chochote. Kile ambacho alikuwa anataka ni kuzungumza tu na Matayo Mulumbi basi. Alikuwa anazungumza vile Genevieve na kisha alinyamaza na kumtazama rais. Sina hakika kabisa kama huyo mwanamke atakuwa anasema ukweli. Na kama anazo taarifa kwamba kuna shambulio litafanyika hapa nchini, ni kwa nini asituambie ni shambulio gani? Na ni nani anapanga kufanya hilo shambulio na litafanyika wapi? Kwa nini aseme? Na kama amekataa kutuambia ni nani ambaye anataka kufanya hilo shambulio, basi hakuna tatizo. Vyombo vyetu vya ulinzi viko macho masaa 24 kuhakikisha hakuna hatari yoyote ambayo inatokea hapa nchini. Nataka kuanzia sasa shirika lako la ujasusi lipanue macho yake na kutazama kila mahali kuhakikisha hakuna hatari yoyote ambayo inatokea hapa nchini. Najua kwamba nyinyi kama shirika la ujasusi mnafanya kazi nzuri sana, lakini nataka muongeze umakini mara mbili zaidi. Nitawaelekeza pia wakuu wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuwa macho kuhakikisha hakuna hatari yoyote inaweza kutokea. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na hatua hizo, lakini kuna jambo nilikuwa nataka kulipendekeza kwako. Karibu tu Genevieve, tafadhali karibu. Huyu mwanamama Soraya sio mtu wa kupuuza kabisa Mheshimiwa Rais. Tunatakiwa kumsikiliza na kujiridhisha kama anachokisema ni cha kweli kabisa au la. Tunahitaji kwanza kumjua ni nani huyu Soraya Kani. Lakini hiyo ni kazi ya shirika lako Genevieve. Mnatakiwa kufanya uchunguzi kumfahamu huyo mwanamama ni nani. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais, lakini mtu pekee ambaye anaweza kutusaidia kumfahamu Soraya Kani ni Matayo Mulumbi Mheshimiwa Rais. Lazima Matayo Mulumbi ndio atakuwa anamjua huyo mwanamke Soraya Kani ni nani. Kwa kile ambacho nahitaji na kupata nafasi ya kuzungumza na Matayo Mulumbi Mheshimiwa Rais. Unadhani kwamba Matayo Mulumbi atakuwa tayari kutoa ushirikiano? Amehukumiwa kunyongwa gerezani na hata kama kutakuwa na shambulio hatajali chochote kile kwa sababu ya maisha yake yanaelekea mwisho. Nitajaribu kuzungumza na Mheshimiwa Rais, na kama atakubali basi atakuwa ametusaidia sana kung'amua hiyo hatari ambayo anaisema Soraya inataka kutokea. Na ni kwa nini Matayo na Soraya wasizungumze kwa kutumia simu ya video? Rais aliuliza pale swali. Nilimwambia pia jambo hilo Soraya, lakini alikataa kabisa, anataka kuonana na Matayo ana kwa ana. Nilijaribu kumshawishi akubali kuja hapa nchini kusudi azungumze na Matayo, lakini pia akakataa kabisa, akasema kwamba atazungumza na Matayo nje ya Tanzania. Masharti yake ni magumu sana huyo mwanamke, na hatutaweza kabisa sisi kuyatekeleza kwa sasa. Matayo ni mfungwa wa kifungo cha kunyongwa gerezani. Hakuna namna yote ya kuweza kumtoa gerezani kusudi akaonane na huyo mwanamke. Kitu muhimu ni kwamba fanya kama ulivyoshauri. Nenda kamtembelee Matayo Mulumbi gerezani na kuzungumza naye. Pengine anaweza kukubali kutupatia maelezo kuhusiana na huyo Soraya tuweze kujua ni nani. Nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Na kile ambacho nahitaji ni kusaidiwa tu ili kusudi niweze kuonana na Matayo huko gerezani. Sawa basi, nitazungumza na mkuu wa gereza la Ruangwa pale kusudi utakapokuwa tayari ya kusaidia uweze kuonana na Matayo. Lini ulikuwa unahitaji kwenda kukutana naye? Mheshimiwa Rais, nilikuwa nahitaji uwe mapema iwezekanavyo. Nitaondoka jioni ya leo kurejea Dar es Salaam ili kusudi kesho ikiwezekana niweze kuzungumza na Matayo. Sawa basi, mimi nitazungumza na mkuu wa gereza kesho mapema kabisa. Utakapofika atakusaidia kuonana na Matayo pale gerezani. Atakachokuambia Matayo basi usisite kunijulisha. Sawa Mheshimiwa Rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na huyu mwanamama Genevieve walimaliza mazungumzo yao na kisha waliagana na Genevieve aliondoka.
Mara baada ya Genevieve kuondoka, rais alishika simu yake na kumpigia balozi wa Tanzania huko nchini Cuba. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Marhaba balozi, vipi mnaendeleaje hapo Cuba? Hapa tunaendelea vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Vizuri. Sasa bwana, nilikuwa nahitaji kufahamu kuhusu mwanamke ambaye anaitwa Soraya Kani. Alifika hapo na kisha kutaka kuonana na Matayo Mulumbi. Mheshimiwa Rais, ni kweli kabisa kuna mwanamke alikuja hapa ubalozini akajitambulisha kwamba anaitwa Soraya Kani. Akasema kwamba shida yake ni kuonana na Matayo Mulumbi kwa sababu kuna jambo la muhimu sana alikuwa anahitaji kumwambia. Nilimwambia kwamba Matayo yuko gerezani amehukumiwa kunyongwa, na akamwaga machozi kabisa na kuniomba kwamba nifanye kila ambalo naweza kusudi Matayo aweze kuonana naye. Siku iliyofuata akawa amerudi tena hapa ofisini na kamweleza ugumu wa kitu ambacho alikuwa anahitaji. Nilimtaka niambie ni jambo gani hasa ambalo hawezi kulizungumza mpaka atakapoonana na Matayo Mulumbi. Ndipo sasa aliponiambia kwamba kuna shambulio lilipangwa kufanywa nchini Tanzania. Nilimpigia simu mkuu wa ujasusi Dr. Genevieve na nikamuunganisha naye huyo mwanamke wakazungumza. Lakini bado huyo mwanamke aliendelea tu kusisitiza kwamba kuna shambulio litafanyika na mtu pekee anayeweza kumpatia taarifa kuhusu shambulio hilo ndio huyo Matayo Mulumbi, Mheshimiwa Rais. Basi iliishia tu hapo na hajarudi tena hapa ubalozini mpaka sasa hivi. Ulivyomwona huyo mwanamke bwana balozi, alikuwa kwenye hali gani? Unahisi anamaanisha kweli hicho ambacho alikuwa anazungumza kwamba kuna shambulio linafanyika hapa nchini? Mheshimiwa Rais, kwa mimi jinsi ambavyo nilimuona huyo mwanamke hakuwa katika mzaha hata kidogo. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza, na alisikitika sana kusikia kwamba Matayo amehukumiwa kunyongwa gerezani. Nafikiri kuna kitu yule mwanamke anacho kuhusu nchi yetu, Mheshimiwa Rais, lakini mtu pekee ambaye anaonekana kumwamini na anaweza kumweleza ni Matayo Mulumbi. Basi sawa balozi, kama akirudi tena huyo mwanamama naomba uniunganishe naye kusudi tuweze kuzungumza. Nafikiri akijua kwamba anazungumza na rais wa Tanzania anaweza akafunguka mambo mengi zaidi. Sawa, nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Basi nikutakia majukumu mema hapo Cuba, alizungumza vile rais na kisha alikata simu. Ninaomba Matayo Mulumbi akubali kutusaidia kumfahamu huyo mwanamke ni nani, na pia kubaini hiyo hatari ambayo inatajwa ni ipi, na kisha kubaini pia hiyo hatari ambayo inatajwa kufanyika hapa Tanzania. Alikuwa anawaza vile tu Mheshimiwa Rais. Katika gereza kuu la Ruangwa ilikuwa ni saa 3 za asubuhi hivi. Matayo Mulumbi alifuatwa na askari watatu chumbani kwake na kisha alichukuliwa na kupelekwa kwenye jengo la utawala. Aliingizwa katika chumba kile kile ambacho wiki chache zilizopita alikuwa amezungumza na rais kwa njia ya simu ya video. Alikaa ndani ya chumba kile kwa dakika chache na mara mlango ulifunguliwa na kisha aliingia mkuu wa gereza na huku alikuwa ameongozana na watu watatu. Walikuwa ni wanaume wawili na mwanamke mmoja. Matayo Mulumbi, habari yako? Salama kabisa mkuu. Sasa Matayo, leo umepata ugeni hapa. Hawa watu watajitambulisha wenyewe wao ni akina nani na ni kwa nini wako hapa kwa ajili yako leo. Alikuwa anazungumza pale mkuu wa gereza na kisha aliwageukia wale wageni. Jamani, huyu mbele yenu ndio Matayo Mulumbi mwenyewe. Nitawaacha hapa mzungumze naye. Askari wako hapo nje, mtakapomaliza mazungumzo mtawajulisha tu. Alizungumza pale mkuu huyu wa gereza na kisha kutoka nje. Habari yako Matayo? Alizungumza pale mwanamama ambaye huyu alikuwa amevalia suti nzuri sana nyeupe. Salama tu, habari zenu na karibuni sana kwenye gereza la Ruangwa. Tunashukuru sana Matayo. Sasa bila kupoteza muda, naomba tujitambulishe kwako, sisi ni akina nani? Mimi naitwa Genevieve Siua, ni mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Tanzania. Nimeteuliwa hivi karibuni mara baada ya mkurugenzi wa mwanzo Fabian Makanza kufariki dunia. Fabian Makanza amefariki dunia? Matayo aliuliza pale swali kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Ndio, amefariki dunia, alijibu vile Genevieve na kisha kumweleza Matayo namna vile Fabian alivyokuwa amefariki dunia akiwa ndani ya ndege. Alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana yule jamaa. Ndio hivyo bwana Matayo, hatunaye tena. Na hawa ambao nimeongozana nao hapa wote pia ni maafisa kutoka shirika la ujasusi la Tanzania. Nimefurahi sana kuwaona pamoja na kuwafahamu pia.
Ni kitu gani kimewaleta kwangu hapa gerezani asubuhi yote hii? Matayo aliuliza pale swali. Na siku hii ya leo Matayo alikuwa ni mchangamfu sana, unaweza kudhani sio mtu ambaye alikuwa amehukumiwa kunyongwa. Matayo, kabla sijakueleza kitu chochote kwa nini tuko hapa leo, nilikuwa naomba nitumie nafasi hii kukupatia pole sana kwa yote ambayo unapitia. Nashukuru sana mkurugenzi. Unafahamu mtu ambaye anaitwa Soraya Khan? Soraya Khan? Matayo aliuliza vile swali. Ndio, unamjua huyo mtu? Hapana, simjui kabisa huyo mtu. Una uhakika Matayo kwamba humjui kabisa huyo mtu? Ndio, mimi simfahamu kabisa huyo mtu. Genevieve alivuta pumzi ndefu na kisha alizungumza. Siku chache zilizopita alifika mwanamke mmoja kwenye ubalozi wa Tanzania huko Cuba na akajitambulisha kwa majina kwamba anaitwa Soraya Khan. Alikuwa anataka kuonana na mtu anaitwa Matayo Mulumbi. Balozi wetu kule akamweleza kwamba Matayo Mulumbi yuko gerezani, lakini akasema kwamba ufanyike utaratibu wowote aweze kuonana naye. Na alisema kwamba anazo taarifa za uwepo wa shambulio hapa nchini, lakini hawezi kabisa kumpa mtu mwingine yeyote kwa undani taarifa hizo zaidi yako wewe Matayo. Amekufahamu vipi wewe kama wewe unasema kwamba humjui? Nitawaambia ukweli kabisa jamani kwamba simjui kabisa huyo mwanamke. Simjui kabisa mwanamke yeyote mwenye jina kama hilo. Matayo, tunaomba ufikirie tafadhali. Rudisha kumbukumbu zako nyuma, unaweza ukamfahamu huyo mtu ni nani. Tunahitaji sana kupata taarifa kuhusu hilo shambulio ambalo amesema kwamba linapangwa kufanywa hapa nchini. Kusema kweli kabisa mkurugenzi, sina haja ya kufikiria kwa sababu simjui kabisa huyo mtu ni nani. Lakini sasa kama wewe humjui, yeye amekujua vipi? Inaonyesha kabisa kwamba wewe ni mtu ambaye anakuamini sana, ndio maana hajataka kuzungumza chochote na mtu yoyote zaidi yako wewe. Kusema kweli kabisa mimi siwezi kujua amenifahamu vipi, lakini mimi simjui. Matayo, hili ni kwa ajili ya nchi yetu sote. Ni kweli kabisa kuna shambulio limepangwa kufanyika, lakini hatujui ni lini na wapi. Kama tukimpata huyo Soraya itakuwa ni rahisi kabisa sisi kujua. Kwa hivyo naomba tusaidie sana katika hilo Matayo. Mnahitaji msaada wangu, si ndio? Aliuliza pale Matayo. Ndio Matayo, tunahitaji msaada wako. Nitawasaidia vipi wakati mimi niko gerezani? Nyinyi mlioko nje tafuteni taarifa kuhusu shambulio hilo na kisha mlimalize. Hilo ndilo jukumu la shirika la ujasusi la Tanzania, kuzitafuta taarifa nyeti na hatari kama hizo na kisha kuzikabidhi kwa vyombo vingine vya ulinzi na usalama kusudi vifanyie kazi. Kufanyeni kazi yenu vile ambavyo yanapaswa na mtafahamu kuhusu shambulio hilo basi. Uwepo wetu hapa Matayo ni katika harakati za kutafuta taarifa hizo muhimu kama ambavyo nasema. Matayo, wewe ni mzalendo kabisa wa nchi hii. Umefanya mambo mengi sana makubwa kwa nchi yako, na ni kwa bahati mbaya tu amekukuta haya ambayo amekukuta leo. Lakini kwa mapenzi makubwa uliokuwa nayo kwa nchi yako, hata ukiwa gerezani bado unaweza ukaendelea tu kuwa na msaada mkubwa sana kwa nchi. Historia itakukumbuka sana Matayo. Alikuwa anazungumza pale huyu mkurugenzi wa shirika la ujasusi. Matayo alivuta pumzi ndefu alafu alizungumza. Ni wiki chache tu zimepita ndani ya chumba hiki ambacho nyinyi pia mmefika. Rais alizungumza na mimi kwa njia ya simu na kuniambia kwa mdomo wake kabisa kwamba anataka kusaini hati ya kifo kusudi ninyongwe. Kuna mamia ya wafungwa wanaosubiria kunyongwa, lakini marais wamegoma kabisa kuweka saini zao kusudi watu hao wapate kunyongwa. Kwangu mimi imekuwa ni rahisi sana kwa rais kusaini ili kusudi ninyongwe. Hapa nilipo nasubiria tu muda wote nivishwe kitanzi basi. Muda nilionao kwa sasa nautumia kusali tu na kujiweka tayari kusudi Mungu wangu anisamehe yote niliyoyafanya kwa ajili ya nchi yangu, na mwisho anipokee katika ufalme wake nikiwa sina dhambi kabisa. Nyinyi nyote hapa mjue kabisa ni mateso kiasi gani ambayo mimi nayapata. Kila siku nalala unawaza tu labda utanyongwa kesho. Ni mateso ya kisaikolojia ya hali ya juu sana. Kwa hivyo naomba sana mnionee huruma, mniache tu niendelee kujiweka tayari kwa sababu sijui siku yangu wala saa ni ipi. Nawaomba sana ndugu zangu mnielewe kwa hilo. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo.
Ukimya ulitawala mle chumbani, alafu Genevieve alizungumza. Tumekuelewa vizuri kabisa Matayo, na pole sana kwa hili ambalo unapitia. Tutaendelea kukuweka katika maombi yetu kila siku. Alizungumza pale Genevieve na kisha alitoa kitambaa na kufuta machozi. Nawashukuru sana kwa kuweza kufika hapa gerezani. Nawatakia kila laheri katika kutekeleza majukumu yenu. Alizungumza pale Bwana Matayo. Genevieve aliagana na Matayo na kisha alitoka. Mara tu baada ya kutoka gerezani, Genevieve alimpigia simu rais. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Marahaba Genevieve, vipi mnaendeleaje? Mheshimiwa Rais, kusema kweli nimetoka gerezani sasa hivi hapa kuonana na Matayo Mulumbi. Vipi, kuna mafanikio yote? Amekubali kutoa ushirikiano? Hapana Mheshimiwa Rais. Matayo amekana kabisa kwamba hamjui kabisa mtu anaitwa Soraya Kani. Nilikuwa najua tu kutoka mwanzo kwamba hawezi kabisa kutoa ushirikiano hata kama ingekuwa namjua. Mheshimiwa Rais, lakini kile ambacho mimi nimejua ni kwamba Matayo lazima anamjua Soraya. Lakini amekana tu kwamba hamjui kwa sababu kuna kitu anacho. Ni kwamba ana hasira sana Matayo. Nilichogundua kikubwa ambacho kimempatia hasira ni kitendo cha wewe kusaini hati yake ya kifo kusudi anyongwe. Mheshimiwa Rais, na wazi kabisa kwamba jambo hili limemuumiza mno Matayo. Kuna mamia ya watu ambao walihukumiwa kunyongwa gerezani lakini bado tu wanaendelea kuishi gerezani, wanasubiri adhabu zao ziweze kutekelezwa. Lakini marais wote waliopita hawakusaini kabisa alikusudi hao watu wanyongwe. Ni kitu gani kimetokea kwa Matayo Mulumbi, Mheshimiwa Rais, mpaka ukaamua kusaini kusudi adhabu yake iweze kutekelezwa na anyongwe? Jambo hili Genevieve liko na maelezo marefu sana na nisingependa kulizungumzia kwenye simu. Lakini kwa ufupi ni kwamba sijasaini bado hati ya kifo chake. Kwa sasa nimeliweka pembeni kwanza jambo hilo. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Haujasaini bado? Mbona Matayo anasema kwamba ulizungumza naye kwenye simu na ukamwambia kabisa kwamba utasaini hati ya kifo chake kusudi adhabu yake iweze kutekelezwa? Na ni wazi kabisa Mheshimiwa Rais kwamba hilo ndilo limemuumiza sana Matayo. Analala anawaza tu siku zote ni lini atanyongwa basi. Ni kweli kabisa nilizungumza naye kwa njia ya simu na nikamjulisha jambo hilo, lakini bado sijasaini. Genevieve, kama Matayo amegoma kabisa kutoa ushirikiano, hakuna haja ya kumlazimisha. Tafuteni njia nyingine ya kubaini hiyo hatari inayosema kama ipo kweli ama namna gani. Sawa Mheshimiwa Rais. Alizungumza vile Genevieve na rais alikata simu. Geuza gari tena, tunarejea kule kule gerezani. Genevieve alizungumza vile kumwamuru dereva wake. Mara baada ya dakika chache akarejea tena pale gerezani na Genevieve akaomba tena kuonana na Bwana Matayo Mulumbi. Matayo akaletwa tena katika kile chumba cha mazungumzo. Alimkuta Genevieve alikuwa anamsubiria na safari hii alimkuta alikuwa peke yake kabisa. Naona umerudi tena mkurugenzi, alizungumza pale Matayo. Yaani kweli kabisa Matayo, nimerejea tena. Samahani sana kwa usumbufu. Bila samahani mkurugenzi, lakini wale wenzako wako wapi? Mbona uko peke yako? Asijataka tu waweze kusikia mazungumzo ya safari hii. Sawa, niambie kitu gani ambacho kimefanya warejee tena? Matayo, nimetoka kuzungumza na rais hapa. Anasema kwamba bado hajasaini hati ya kifo chako kusudi adhabu yako iweze kutekelezwa. Mimi simwamini kabisa yule rais hata kidogo. Matayo, mimi nakuhakikisha kwamba rais bado hajasaini hati ya kifo chako. Sikiliza Genevieve, rais asaini ama asisaini, sina msaada wote na kukusaidia katika kitu ambacho nakihitaji wewe. Mimi simjui kabisa mtu anaitwa Soraya Kani. Matayo, najua kabisa kwamba huniambii ukweli. Najua kabisa mimi unamfahamu Soraya Kani ni nani, lakini hutaki kabisa kunisaidia katika jambo kama hili. Kumbuka kwamba hunisaidii mimi, bali unaisaidia nchi yote. Kuna hatari ipo, kama tukiweza kuiondoa hii hatari, basi tutakuwa tumewasaidia Watanzania wengi ambao labda pengine wangepoteza maisha. Genevieve, mimi nimeshafanya kila kitu kwa nchi, kwa hivyo nimeshamaliza kila kitu, sina kingine ambacho naweza kuendelea kufanya. Sasa hivi niko hapa gerezani kwa sababu ya nchi hii hii ambayo mimi nimejitolea kuisaidia miaka yote. Nimeshamaliza. Sina msaada wote tena mimi.
Lakini Matayo, bado una msaada mkubwa sana kwa nchi, hata kama uko gerezani. Bado una msaada mkubwa sana kwa nchi Matayo. Genevieve dadangu, narudia tena kusema kwamba sina msaada wowote tena kwenu. Jaribuni kutumia kila ambacho mlichonacho kung'amua kama ni kweli kuna hatari yoyote inakuja, basi mpate kuizuia. Lakini mimi uwezo huo sina kuwasaidia katika jambo kama hilo. Alikuwa anazungumza vile tu bwana Matayo. Genevieve alifikiria kidogo na kisha alizungumza. Ni vipi kama Matayo nikizungumza na rais akakubali kukubadilishia adhabu ama hata kupunguziwa adhabu kutoka kwenye adhabu ya kunyongwa hadi kifungo cha maisha, ama ukatumikia tu miaka kadhaa, au hata akakusamehe kabisa? Kwa sababu naona kabisa hilo linawezekana, na rais anayo mamlaka hayo ya kikatiba kabisa kumsamehe mfungwa yote ambaye ametenda kosa lote lile, au hata kumbadilishia adhabu yake. Hili jambo linazungumzika kabisa Matayo. Naona alijua hilo. Kwa manufaa ya nchi yetu kila kitu kinawezekana kabisa, na kuhakikisha kabisa kwamba chochote ambacho utakuwa unakihitaji mimi nitakuhakikishia kwamba kinapatikana, hata kama utakuwa ni msamaha kutoka kwa rais. Niambie Matayo, ni kitu gani ambacho unahitaji kusudi utusaidie katika swala hili? Alikuwa anazungumza bila kwa urefu kabisa mkurugenzi huyu wa kuitwa Genevieve. Matayo alifikiria kidogo na kisha alizungumza. Kile ambacho nahitaji kwa sasa ni kurejea katika chumba changu cha gereza basi. Sihitaji kitu chochote kutokea kwenu. Matayo, please. Tunakuhitaji Matayo. Utanisamehe sana dadangu. Kwa sasa sina msaada wote kwenu. Tumalize tu mazungumzo haya kwa sababu hayatazaa chochote kile, hata kama tutazungumza mpaka kesho. Alizungumza pale Matayo na huku alikuwa ananyanyuka. Genevieve alimtazama alafu naye akasimama. Sikiliza Matayo, hili jambo halijaishia hapa tu. Ninakwenda kufanya kila ambalo naweza kuhakikisha ninakutoa mahali hapa gerezani. Na kama nitafanikiwa basi utakuwa na deni kwangu na utanisaidia katika swala hili. Genevieve, mimi sijakutuma ufanye kama hivyo ambavyo nataka kufanya. Hata kama ukinitoa humu gerezani sitakuwa na msaada wote wala kwenu. Nimeshamaliza hivyo. Lakini bado hujamaliza kabisa Matayo. Matayo, nitakuondoa humu gerezani na kisha mara baada ya hapo tutazungumza, sawa? Genevieve, mimi usiseme chochote kile Matayo, sawa? Tutazungumza wakati mwingine, kwa sasa nenda kwanza kapumzike. Matayo alikuwa anataka azungumze kitu lakini Genevieve alimkatisha pale pale. Alizungumza pale Genevieve na kisha alifungua mlango na kutoka. Matayo akarejeshwa chumbani kwake. Mara baada ya kutoka katika eneo la gereza, Genevieve alimpigia simu rais. Ni halo Genevieve. Mheshimiwa Rais, nilikuwa nahitaji kukuona. Kuna jambo nataka tuzungumze kuhusiana na hili swala la Soraya Kani. Sawa, basi nisubiri tu Dar es Salaam na mimi nitakuwa huko leo mchana. Tukutane baadaye jioni kwa ajili ya hayo mazungumzo Genevieve. Sawa, nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Alizungumza pale Genevieve na kisha simu hiyo ilikatwa. Saa 11 za jioni Ikulu ya Dar es Salaam kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Karibu sana Genevieve. Rais alikuwa anamkaribisha vile tu Genevieve mara baada ya kuwasili Ikulu ya Dar es Salaam. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Mara baada ya maongezi hapa na pale, Genevieve alimweleza rais kile ambacho kilikuwa kimemfanya aonane na huyu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kama nilivyokujulisha tu kwenye simu kwamba nilikwenda kuonana na Matayo Mulumbi gerezani siku ya leo asubuhi. Mimi nilijua tu kwamba hatakuwa na msaada wote ule. Kama amekataa kabisa kutoa msaada, hakuna haja ya kumbembeleza yule. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko imara kabisa na tunaweza kuingamua hatari yoyote ambayo inaweza kutokea hapa nchini bila hata yeye kutoa msaada. Iwe angani, iwe majini, hadi ardhini pia, yote tunaweza kuingamua. Tusipoteze muda kwa ajili ya mtu mmoja. Tujipange vizuri, tunaweza kukabiliana na hatari yoyote ile. Lakini Mheshimiwa Rais, mpaka sasa bado hatujui kabisa ni shambulio gani limepangwa kufanyika. Nani atalifanya, wapi litafanyika na muda gani pia. Mtu wa taarifa ambaye ni Soraya Kani hayuko tayari kutoa taarifa hizo kwa mtu mwingine yote zaidi ya Matayo Mulumbi tu. Hili linamfanya Matayo kuwa ni mtu muhimu sana katika suala hili Mheshimiwa Rais. Hata kama ni mtu muhimu Genevieve, lakini hana msaada wote kwa sasa.
Kwa hivyo hilo ni jukumu la vyombo vyote vya ulinzi na usalama kujiimarisha kuhakikisha vinang'amua hatari yoyote ambayo inaweza kujitokeza. Basi Mheshimiwa Rais, kama nilivyokueleza tu kwenye simu kwamba kuna kitu ambacho nimegundua kwa Matayo Mulumbi. Bado ana hasira sana na maamuzi yako ya wewe kutaka kusaini hati ya kifo chake kusudi adhabu yake iweze kutekelezwa. Hapa hata mimi ninapata kigugumizi Mheshimiwa Rais, kwa sababu kwa miaka mingi sana hakuna mtu yeyote ambaye aliyenyongwa hapa nchini. Iweje kwa Matayo Mulumbi anyongwe? Watu 123 waliuawa kikatili. Ungekuwa ni wewe umekalia kiti cha urais, ungemwacha hai mtu kama huyo? Rais aliuliza vile. Mheshimiwa Rais, kuna kitu ambacho kinanishangaza kidogo ambacho kama itakupendeza basi utanijibu. Ulizungumza na Matayo Mulumbi kwa njia ya simu ukamjulisha kwamba utasaini hati yake ya kifo. Hiki ni kitu ambacho kinastaajabisha kidogo Mheshimiwa Rais. Rais unampigia simu mfungwa na kumjulisha kwamba utasaini hati yake ya kifo. Hili sio jambo la kawaida kabisa kwa rais kufanya. Ilikuwa vipi mpaka ukamjulisha Matayo jambo kama hilo? Genevieve, hapa umekuja kwa ajili ya kufanya mazungumzo ama kufanya mahojiano? Rais aliuliza pale swali kwa ukali kidogo. Ni mazungumzo tu Mheshimiwa Rais. Sawa, kama ni mazungumzo basi tuendelee na mazungumzo, lakini kama ni mahojiano sina muda kabisa na mahojiano. Samahani sana Mheshimiwa Rais. Ni kitu gani hasa ambacho ulikuwa unahitaji kuniambia Genevieve? Mheshimiwa Rais, kuna wazo ambalo mimi nimeleta kwako kuhusiana na Matayo Mulumbi. Yule mtu ana umuhimu mkubwa sana kwetu Mheshimiwa Rais. Na kama tunataka kuingamua hatari ambayo imesemwa na Soraya na kuizuia isiweze kabisa kutokea, basi ni wazi kabisa kwamba tunamhitaji Matayo Mulumbi. Katika nchi kubwa zilizoendelea, pale mfungwa ama mshtakiwa anapoonekana kuwa na jambo fulani ama taarifa muhimu kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi, basi anaweza kufanya makubaliano na serikali kusudi awape taarifa ambayo wanahitaji, na wao wamfutia kabisa mashtaka yake kwa kosa ambalo alitenda, na wakati mwingine kukiwa na nyongeza ya vitu ambavyo anavihitaji huyo mtu atekelezewe na serikali. Mfumo huu umesaidia sana kupata taarifa muhimu kutoka kwa wahalifu, Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo taasisi tunaweza tukautumia tu mfumo huu. Tunaweza kuzungumza na Matayo, kujua kile ambacho anataka ni kitu gani, lakini kubwa zaidi najua ni kutoka gerezani. Kwa hivyo tunaweza kumwambia kwamba atapata msamaha wa rais, lakini kwa sharti la kwamba ashirikiane na sisi katika kupata taarifa muhimu kuhusu shambulio ambalo hilo ndio linapangwa kufanyika hapa nchini. Nina uhakika kabisa kwamba atakuwa anamjua Soraya Khan, na kama tukifanya naye makubaliano basi atajua ni wapi atampata na tutaweza kuipata taarifa hiyo kuhusu shambulio hilo ambalo linasemekana linapangwa kufanyika hapa nchini. Alikuwa anazungumza vile kwa urefu kabisa Genevieve. Rais alitafakari kidogo na kisha alizungumza. Genevieve, wazo lako sio baya, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba haiwezekani. Siwezi kukubali kumsamehe Matayo Mulumbi eti kwa ajili ya kuipata taarifa ya shambulio. Kuna vyombo vya ulinzi hapa nchini vinavyoshughulika na usalama wa nchi, vinaweza kuifanya kazi hiyo bila kupata msaada wa mtu yoyote ule. Nina uhakika kabisa kwamba vyombo vyetu vikiwa makini vitaweza kuzuia hatari hiyo. Kesho nitakutana na viongozi wakuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Nitawapatia maelekezo ya kuwa macho sana kubaini hatari yoyote ambayo inaweza kutokea na kisha kuiondoa mara moja. Lakini Genevieve, kama una jambo jingine tofauti na hilo ambalo umezungumza, basi tuendelee na mazungumzo. Lakini kama ni swala hilo hilo, tayari nimekwisha litolea majibu kwamba haliwezekani. Hakuna jambo jingine Mheshimiwa Rais. Jambo ambalo lilinileta hapa Ikulu ni hilo tu. Wewe ni mbobezi sana katika ujasusi Genevieve, na ndio maana hata nikakuteua kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika letu la ujasusi. Kwa hivyo basi liongoze shirika lako katika kuhakikisha mnang'amua hatari iliyopo. Hiki ni kipimo chako wewe kama mkurugenzi wa shirika la ujasusi. Na kama utashindwa jambo hilo, basi nitatafuta mtu mwingine mwenye uwezo wa kuongoza shirika letu la ujasusi. Sijashindwa kazi Mheshimiwa Rais, na sintoshindwa kabisa. Nimeshaanza kupata mashaka sana kuona kama utaweza kuliongoza shirika wewe, kwa sababu badala ya kujielekeza kutafuta hatari iliyoko unapoteza muda kwa mtu mmoja tu, Matayo. Matayo hawezi kabisa kutusaidia chochote kwa sasa hivi. Anasubiria kunyongwa tu gerezani. Nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais.
Mazungumzo kati ya rais pamoja na Genevieve yalimalizika na kisha waliagana. Huyu Genevieve anataka kuanza kuchimba mambo yasiyomhusu huyu. Anataka aanze kujua ni kwa nini niliwasiliana na Matayo Mulumbi gerezani na kumjulisha kuhusu kusudio langu la kusaini hati ya kifo ili kusudi adhabu yake iweze kutekelezwa. Hata sijui ni kwa nini Matayo ameamua kumwambia ukweli kabisa kama nilimpigia simu. Lakini sipaswi kabisa kumlaumu Matayo kwa sababu nilimjulisha kwamba nitasaini hati ya kifo, lakini sikumjulisha kwamba nimeahirisha zoezi hilo. Alikuwa anajua kwamba tayari nimeshasaini na yeye anasubiria kunyongwa tu. Alikuwa anawaanza pale tu Mheshimiwa Rais mara baada ya Genevieve kuondoka pale Ikulu. Lakini pia katika upande fulani Genevieve naona alikuwa sahihi. Matayo bado ako na umuhimu mkubwa sana kwetu kama nchi. Nitatekeleza makubaliano yetu ya kumpatia msamaha pale ambapo nitakapokuwa ninakaribia kumaliza kipindi changu cha uongozi. Nikimwachia uhuru sasa hivi italeta maswali mengi sana kwa watu na wanaweza wakachimba wakaupata ukweli wote. Ngoja kwanza endelee tu kukaa gerezani kule kule, na kama kukitokea hatari yoyote basi tutakabiliana nayo tu. Na kuna wazo limenijia hapa. Wale wenzake akina Papi Gosugosu kuna uwezekano mkubwa sana wakawa wanamfahamu huyu Soraya. Ngoja kwanza nijaribu kuzungumza nao, kama watakuwa wanamfahamu basi waweze kuzungumza naye kuhusiana na hilo shambulio ambalo anadai linapangwa kufanyika hapa Tanzania. Alikuwa anawaza vile tu Mheshimiwa Rais, na kisha alimpigia simu Gosugosu. Gosugosu alipokea simu ile na mazungumzo yakaanza pale pale. Je, imekuwa vipi akatokea mtu anaitwa Soraya Kani na kudai kwamba anamhitaji Matayo Mulumbi? Na huku gerezani tumeona Matayo Mulumbi anakataa kabisa kwamba hamjui kabisa mwanamke anaitwa Soraya Kani. Je, ni kweli Matayo hamjui kabisa Soraya Kani? Na je, ni kweli kabisa kuna shambulio ambalo limepangwa kufanyika hapa Tanzania kama huyo mwanamke alivyosema? Na je, akina Papi Gosugosu walikuwa wanamjua huyo Soraya Kani? Mazungumzo kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Papi Gosugosu ndiyo yalikuwa yanatarajia kuanza. Sehemu ijayo tutaanzia hapo kwenye mazungumzo haya. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.